Halo, habari yako?
Hello. Nzuri.
Elizabeth anarudi lini nyumbani?
Eh?
Elizabeth anarudi lini nyumbani?
Eh. Hala kama ni wrong number.
Nimemfuata, tumemfuata sisi wajomba zake mpaka shule, tumeambiwa hajakuwa shule 2 weeks. Tukaulizia marafiki, tunaambiwa wewe ulimchukua shule na pikipiki ukaenda na yeye kwako, na sasa tunataka arudi nyumbani, hata usimrudishe shule. Unamwachilia lini?
Unajua unapigia nani?
Eh, mi sita, sasa ndio uniambie who are you na unafanya nini na Elizabeth? Sisi tumelipa fee asome, huyu ndo tunategemea akuwe daktari, akuwe nurse.
Hebu jaribu kuangalia hiyo namba tena, naona kama umekosea.
Unajua, usinizungushe zungushe, usinizungushe zungushe kijana, mimi sio rika yako, unanisikia? Hiyo mambo unafanya tulifanya 88.
Sasa unajua, sasa nakuuliza ni mambo unaongea mpaka unaongea baya na hata hujajua nani unaongea na yeye.
Nimeuliza warafiki zake, tukauliza walimu, tukaambiwa unakuwa na uhusiano na Elizabeth, mtoto wa miaka 21, na nakusikia wewe ni mtu wa kama 35 years. Unafanya nini na wewe msichana?
Yeah.
Mlete nyumbani. Unamleta lini nyumbani? Ukitaka usalama wako.
Sasa unajua tungesaidiana, lakini kulingana na vile unaongea, unaongea kama ni mtu ambaye ako na confidence na vile anasema.
Sasa mimi msaada nataka ni Elizabeth akuje nyumbani.
Eh.
Hiyo ndio msaada nataka kutoka kwako. Anakuja lini?
Sasa acha ujinga. Mi nasikia wewe kama ni mtu mkubwa, lakini unaongea tu, huwezi ukasikia, ni bora tu unaongea kuongea.
Unaanza unataka kunitukana na kunijia juu?
Tumia bidii. Fanya hivi, enda kwa CID, ende utrack hiyo namba waje wanishike, ndio nitamrudisha huko. Mimi hata sijui hata hiyo Elizabeth hata sijui ni nini hiyo.
Hey, hey. Wewe unafuatana na msichana wetu, unamwacha endi shule, alafu unaniongelesha vibaya. Hey.
Yeah. Eh.
Haya, tuone
Sasa fanya vile vile tu naweza fanya ili arudi juu nimesikia vile amekupea hiyo namba, enda uchunguze. Yule unaongea na yeye ni mtu tofauti sana, na hata sio Elizabeth, hata sijui nini inaitwa hivyo.
tuone by saa 8 mahali utakuwa. Si wewe unajifanya oh nini? We ni mtu mzima unaongea mbaya. Tuone saa 8 utakuwa wapi wewe.
Sasa nani anaongea baya?
Nakuuliza vizuri, mlete msichana nyumbani, hata kama mmependana, tukuje tuwabariki, muishi pamoja. Umemtorosha, hajakuwa shuleni wiki 2, alafu unaniongelesha vibaya. Unajua uchungu wa kutafuta school fees?
Wacha nikwambie, mi niko na jamii. Huyo Elizabeth unaongea, mi simjui.
Yaani uko na familia yako, unataka kumuongeza Elizabeth akuwe mke wa pili. Unaniudhi zaidi wewe.
Haya, hebu niambie saa hii uko wapi? Naona kama sasa hatuelewani, tunaweza kutana.